Wajaluo, sisi hatutataka ati Wajaluo wawe na kiburi na maringo na kiherehere ati wanapiga Waluhya vile walipiga seneta Osotsi. Sisi pia tukiamua tupige hawa itakuwa namna gani? Si itakuwa ni matata? Na hatutaki hiyo tabia ati sisi tupigane. Tunataka watu wapendane, watu wasikizane. Jamii zote ni jamii za Kenya. Kabila zetu, kabila yetu ni Kenya. Lakini hiyo ni international airport Kisumu, haikujengwa ati uwanja ya ndege ya Wajaluo. Mali ya kila Mkenya ilichangia kujenga uwanja ya airport ya Kisumu, na kila Mkenya ako na haki ya kutembea Kisumu. Kila Mkenya ako na haki ya kuongea vile anataka Kisumu ama Bungoma hapa. Lakini ati waende wapike Osotsi vile walipiga huyo seneta wetu, sisi kama jamii ya Waluhya tumekataa na tumecondemn hiyo ujinga yao hiyo. Sisi hapana taka hiyo. Na mimi kama chairman ya Western Region Parliamentary Caucus, kabila zote zile ziko eneo ya magharibi, sisi tumekasirika na kitendo ambayo ilifanyika na hawa vijana Wajaluo. Na sisi kama ilitengenezwa na mtu fulani, ajue sisi hatujawaluya, hatujafungua mikono tukaweka kwa nyumba. Sisi tuko na mikono, tunatembea na mikono tuko nayo. Na sisi pia tukikasirika tunaweza deal na hawa mundu kumundu. Sisi hapana chezewa namna hiyo. Na sisi sio jamii ya kuchezewa. Watupee heshima zetu na sisi pia tupee hawa heshima yao. Lakini kama wanataka basi hiyo ni shauri yao. Ni kama wameweka miti kwa nyuki wanakonga konga mzinga. Na tutakonga tukitoka wataona. Wataona cha mzara kuni. Tunahitaji apology kutoka kwa hiyo jamii kwamba wamefanya makosa na watuombe msamaha, la sio hivyo sisi pia ni binadamu na tutakasirika. Sasa we don't want to revenge.